Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Moja kati ya habari kubwa kwa sasa ni kocha wa Coastal Union Juma Mgunda kuchukuliwa kwa muda na klabu ya Simba Sports kwa ajili ya kuisaidia katika michuano ya kimataifa kwa sababu hawana kocha mkuu na kocha wao msaidizi Selemani Matola hana vigezo vya kukaa kwenye benchi kama kocha mkuu au makocha msaidizi wa katika michuano ya kimataifa. Kila mtu amelipokea kwa namna yake ili kwamba kocha anakodishwa, inakuwaje hivi, inakuwaje vile. Wengi wameongea mengi, wengine wanasema kocha anaenda kupiga dei waka afu anarudi huku, haiwezekani, lakini wengine wanasema kwa nini wasimwamini? Jemedari Saidi ni miongoni mwa wachambuzi wa soka mahiri na yeye ana mitazamo tofauti kuhusiana na maamuzi ya Juma Mgunda kukubali kwenda kuwa kocha muda Simba Sports. Jemedari ameandika, Mgunda amefanikiwa, anapaswa kupongezwa. Hata kama Mgunda angekuwa ameazimwa kwa muda, nadhani kusingekuwa na tatizo. Tufanye Simba walete kocha wa kudumu, Mgunda arudi Coastal Union, hakutakuwa na shida. Hasa ikizingatiwa klabu zote mbili zimekubaliana, sioni kama kuna mjadala hapo. Mjadala ulipaswa kuwepo ni namna Mgunda kama kocha mzawa alivyoweza kufanikiwa mpaka kuishawishi klabu kama Simba kumwamini katika michezo ya kimataifa. Kuna makocha wangapi wa Tanzania wanaweza kupata nafasi aliyopewa Mgunda kwa sasa nchini? Kwangu hayo ni mafanikio kwa mpira wa Tanzania na makocha wazawa, na inapaswa kupongezwa katika njia chanya sana. Mjadala ulipaswa kuwa Simba kumwamini Mgunda na kama Watanzania kumtakia kila la heri. Kuna makocha watano tu wazawa kwenye ligi kuu yenye klabu 16. Maana yake 11 wote wanatoka nje ya nchi. Mgunda kupata imani ya klabu iliyoshiriki robo fainali tatu za vilabu barani Afrika ndani ya misimu mitano ni jambo kubwa sana kwa tasnia ya ukocha hapa Tanzania na mpira wetu kwa ujumla. Tatizo Tanzania tumwamini bado, tuna ushamba na kuthamini wageni. Angekuwa amechaguliwa Hans van Pluijm wa Singida au kocha mwingine mgeni kutoka kokote, mjadala usingekuwa huu. Very sad. Sijui kwa nini hatuthamini kabisa. Ukiangalia hata kile kikundi cha jana kilichokuwa kinamuimba Matola, mlengo wao wa ndani ni kwa kuwa tu amekuwa klabuni kwa muda mrefu. Mtanzania mwenzetu ukiwauliza hoja yao nini, hawana, ni ushamba ushamba tu wa kubabaika na watu wa nje. Baadhi yao walipohojiwa na TV za mtandaoni wanasema kocha Zoran Maki angepewa muda, alikuwa anajijenga na timu. Unajiuliza sasa Matola ana ajira na anakufukuza makocha? Unajiuliza sasa Matola anaajiri na kufukuza makocha? Watu wetu hawajui hata wanataka nini, hasa yanapokuja mambo ya msingi na ufundi, wanafuata mawimbi tu. NB hahitaji hata elimu ya msingi kujua kwamba Mgunda ni kocha wa Simba na ameachana na Coastal Union. Ukiona unaelewa vinginevyo, ujue kuna shida unapitia. Huo ni ujumbe wa Jemedari Saidi Kazumari ambaye ni mchambuzi wa soka kuhusiana na kinachoendelea. Watu wanakosoa kuhusiana na kile ambacho Simba wamekifanya, Juma Mgunda kuondoka Coastal Union na kujiunga nao. Hii ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwilondo, producer wangu ni Edwin TZA.